Ila siku akiingia katika mziki wangu mimi atakuja kulala nje.
Wewe unataka kuniambia unaweza ukapambana na mjumbe?
Mjumbe ni nani? Mjumbe ni nani? Mjumbe tumemchagua sisi hapa katika mtaa huu. Sio kwamba atuongoza atupelekeshe kama hivyo ndugu yangu.
Alafu sasa cha ajabu mzee alivyokuwa na akili mbovu.
Wenyewe mtaani hawezi kutusumbua.
Alafu cha ajabu afuatilii masingo. Yaani sijawahi kusikia kabisa, ila akisikia pale nyumba ile kuna dabo. Ah, kiguna njia.
Sasa basi kuanzia sasa hivi taanza kushinda nyumbani. Nataka nione mguu wake tu umefika pale nyumbani, afu utaona mimi nitachomfanya ni nini.
Sawa, tuachane na hilo. Situumize vichwa huyu mzee. Vipi, kuna harakati yoyote leo?
Da! Ndugu yangu. Mpaka sasa hivi unaniona niko hapa. Ndugu yangu, kocha. Hakuna kitu. Finyu.
Basi lisiwe tatizo. Mimi najua utakuja apata chochote tumboni. Tuelekee nyumbani, shemeji yako najua atakuwa amefanya namna gani fulani hivi.
Ndugu yangu ulijuaje?
Mimi sinajua.
Funga unaenda.
Hodi.
Eh, karibu.
Safari ya wapi?
Tunaenda kwenye mizunguko yetu.
Naona nikichelewa kidogo utaisha toka.
Kabisa.
Watani huo. Shoga yangu. Unakumbuka kile kihabari kile ulichoniambia jana? Habari ya michezo.
Ah, nimekumbuka.
Shoga, nataka unipeleke. Maana nikikataa lakini nimekaa nimetafakari usiku kucha nikaona maisha bila mchezo hata hayaendi. Maana wanawake wengi sasa hivi naona mambo ya mjini ni mambo ya michezo. Ukipita huku mama vikoba. Ukipita huku mama hasa. Kwa hiyo mimi naona baka kama vitu tuje kwa michezo kama umeingia shoga yangu na mimi nitashindwaje?
Haya sawa. Nitakupeleka.
Unajua nini? Nimepata kidanga kipi shoga yangu. Nimepata danga. Kumbe. Kwa hiyo nataka nikipuse mama. Kile kiana nachokichukua kama vipi? Nikitupie huko. Nikichanganya na za kwangu mambo yanaenda.
Haya sawa, nitakupeleka.
Ah, na huo mchezo mchezo kwa mama nani vile?
Tunacheza hapo chini kwa Mama Habiba.
Mama Habiba, mama.
Yule alokaa chini hapo bondeni.
Okay. Mama Habiba yule bonge bonge yule.
Huyo huyo.
Kwanza vizuri shoga yangu sio matapeli.
Wanacheza vizuri. Hamna atuzulumiani wala nini.
Kama basi unipeleke udugu.
Ah, twende basi nikupeleke.
Ah, poa.
Dada, kuna michezo hata kuniambia mdogo wako. Nimekaa huko ndani siku zote hata kuniambia.
Wewe nikwambie mchezo ule unatoa wapi?
Ndio nataka sasa kuingia kwenye huo mchezo. Utajua kama labda nina shemeji yako anataka kunilipia wewe la mchezo. Tena nataka niingie majina hayo matatu.
Hebu tuanze tusogane.
Jamani, na mimi naenda.
Jumbe MMBEA.
Hello. My name is Coleman. What's your name? Okay, fine. Let me explain myself. My name is Coleman, and I'm neighbor with you. I'm just staying there. But so just my sister. What is your name? Okay. Just I want from it's just a relationship. I want me to be your friend because I don't have any friend from here in this village. So what I beg from you, I just want to be friend. Can you be my friend? Please, I beg you. Because here I don't have any friend. But I was just passing around. I saw you. You sit down there. I think it's good when I talk with you and then we'll be friends.
Ndugu, unachokiongea hata sikielewi. Wewe siku ukijua kuongea Kiswahili utakuja tuongee.
Hodi. Hodi. Wewe udugu wewe. Hey, naita kama hivyo shoga yangu vipi?
Wewe tena kumekucha asubuhi asubuhi yote hii.
Ami wewe ya maneno yako tumia na kunikiaga hapo tu shoga yangu. Mimi nitakuwa hata siji mimi hapa.
Unakutania udugu.
Nitakuwa siji unanitania hiyo vipi?
Yaani
Yaani mimi na uyo kwako eti oh, wewe uko wewe ukikaa ndani umekaa tu. Haya. Haya tuendage basi kwenye nani masuala michezo michezo kwa hivi.
Sawa basi ngoja nifunge mlango langu maana.
Sasa mbona mnakuwa ndani ufungi?
Mbona kama unaniogopa? Uone nimesimama?
Hapana.
Nakumbuka siku ile uliniita wifi. Leo umeniita dada. Kuna kitu gani hapa katikati kinaendelea baina yako wewe na mume wangu?
Usichokijua ni kwamba mimi na mumeo ni mtu ambaye alinisaidia kunipeleka kwa dadangu Shazla. Kwa hiyo ile siku nimekutana naye pale, nisingeweza kumpita bila kumsalimia, ndio maana nilikuwa pale tunasalimiana naye. Hakuna kibaya kinachoendelea chochote.
Hakuna kinachoendelea. Basi naomba iwe hivyo. Yaani hakuna kinachoendelea kama ulivyosema. Ila nikigundua kuwa kuna chochote kinachoendelea kati yako wewe na mume wangu, aisee mdogo wangu, nitakufanya kitu mbaya. Mume anauma. Yule ni mume wangu, hujui tumetoka wapi mpaka tulipofika. Hujawahi kuolewa wewe? Ndio maana hujui uchungu wa mume. Narudia tena, mume anauma. Nikigundua kuna chochote kinaendelea kati yako wewe na mume wangu, mdogo wangu, nitakufanya kitu mbaya. Yaani hautakaa uamini katika maisha yako.
Hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na huyo mume wako. Isitoshe nina haraka, naomba unielewe. Naomba niende.
Sawa, naomba iwe hivyo hivyo. Hakuna kinachoendelea kati yako wewe na mume wangu. Ila narudia tena, mume anauma. Nikigundua, ese dadangu, mtazame vizuri, nitakufanya kitu mbaya na hutakaa uamini katika maisha yako. Nimemaliza, naweza ukaenda.
Sawa, ila hakuna kinachoendelea.
Naona mtaa umekukubali.
Kawaida.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Mbona leo upo kinyonge sana tofauti na siku zote?
Nipo tofauti kweli. Yaani huko nilikotoka kwanza sio salama.
Kuna tatizo gani?
Tatizo ni mkeo. Nimekutana na mkeo wako hapo nyuma anaelekea gengeni, kaniwashia moto haifai.
Kakwambia nini?
Cha kwanza, kaniambia nikae mbali na wewe. Masuala ya kumuita sio hivi sio nani hataki. Cha pili, kama akinikuta tena nipo na wewe, atanifanya kitu kibaya. Hivyo basi sitaki masuala ya mimi kuumia kwa kitu ambacho sikifanyi.
Ujue mimi nahisi utakuwa unanitafutia sababu tu za mimi kuwa mbali na wewe. Sasa unashindwa kuwa muwazi, unaanza kusingizia habari za mke wangu. Hebu niambie kuna nini kinachoendelea?
Nikwambie kitu gani ili uelewe? Ina maana mimi namsingizia huyo mkeo? Mimi sina akili? Kaka, sikiliza kwa makini. Nimekutana na mkeo wako kaniambia kwamba hataki masuala ya mimi kunikuta na wewe.
Sijui masuala ulinisaidia, hataki kusikia. Sasa basi, naomba ufanye mambo yako. Achana mimi, ulinisaidia inatosha. Asante.
Feti, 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 Feti.
Haya bwana mjumbe, mimi nimekuja kusikiliza wito wako.
Safi sana. Yaani katika vijana ambao nawakubali hapa mtaani, wewe ndo namba moja. Maana kukuita wewe mimi nakuamini sana kijana wangu. Sasa basi, unafahamu fika kwa mimi ndo mjumbe wa huu mtaa. Yaani hapa mimi wananchi wangu hawaongei chochote kwangu. Mimi ndo mjumbe kabisa. Unafahamu eh?
Nafahamu.
Safi sana. Sasa nimekuita hapa, unamfahamu bwana mmoja aitwa Lava Lava?
Lava Lava? Unataka kuniambia Lava Lava huyu anaimba mziki ama?
Sio mwimba mziki.
Kumbe Lava Lava gani?
Kijana tu wa ovyo wa mtaani anajiita Lava Lava.
Okay. Nishampata okay.
Ushamfahamu? Yule bwana ni mbishi kusikia, yeye na mkewe hawa ni wagumu sana kuelewa. Hela yangu ya ulinzi kunilipa hawataki. Sasa basi, nataka nikutume kazi uende kwake usiku. Yule bwana akilala kama polani anakoroma tu, ashtuki. Uende kwepa kwake ukakate dirisha uwaibie.
Nimwibie? Mbona kazi yenyewe ni ngumu?
Wewe kusiwe na wasiwasi, hapo yenyewe nimekuajiri. Yule bwana ukishamuibia tu lazima alete kesi kwangu. Akishaita kesi kwangu ndo hapo hapo ninapompiga, kwa sababu wenyewe watu wa hapa hawataki kuleta kesi, hawagombani, hawapigani. Kwa nini wasipigane? Sasa yule bwana akileta kesi kwangu, nitatoa daftari langu namwambia tufungue kesi.